Heard.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika kipindi cha leo. Natumaini last week tulijifunza mambo mengi. Kwa kweli hata mimi binafsi nilienda tena nikaiangalia ile video nikagundua kwamba sometimes ukiwa pale at the moment unaweza kuwa usikii yote, lakini ukienda kusikiliza unasikia michango ya watu unasema wow, we thank God for all the revelation ambayo Mungu aliwatumia watumishi hapa waweze kuchangia. Mungu awabariki sana. Na leo tunaenda kuendelea. Tulifanya last week chapter 3 verse 1 to 10. Ilikuwa inaonekana ni ndogo, lakini ilikuwa na mambo mengi, ndio maana tuliigawa vile. Leo tunaenda kumalizia chapter 3 na tunaenda kumalizia chapter 3 na tunaenda kuanza mstari wa 11 mpaka mstari wa 26, lakini nimeigawa chapter katika sehemu mbili. Tutafanya mstari wa 11 mpaka 18, alafu 19 mpaka wa 26. Kwa hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Tuliangalia last week kwamba Petro na Yohana waliingia hekaluni wakamkuta kiwete ambaye walimwombea naye akaweza kusimama. Ndipo ilipoishia mstari wa 10. Kwa hiyo mstari wa 11 ni kama daraja kuingia mstari wa 12 na kuendelea. Kwa mstari wa 11 unasema, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, yani huyo kiwete, baada ya kuponywa na kujua kwamba miguu yake ina nguvu, akawa amewashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Mkamua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu mtu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Basi sasa, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Amen. Basi karibuni sana kuchangia. Ni Matendo 3:11 mpaka 18. Zamani nimeweka 12. Matendo 3:11 mpaka 18. Karibuni sana.
Amen. Mbarikiwe sana na mimi naomba kumradhi. Nafikiri nilikuwa nataja Matendo ya Mitume 4, sio 4 4. Actually tunaendelea na 3, 4 ni next week. Kwa hivyo jamani, karibuni sana. Wazungu wanasema you know the drill. Kama kawaida tunanyoosha mikono and then tunachangia. Kwa hivyo tutaanza na walionyoosha mikono, baada ya hapo tutakuja kwa wale ambao watashindwa kunyoosha. Karibuni. Hapa hakuna expert, Roho Mtakatifu ndio expert. Sisi wengine tuna share kile ambacho Bwana ametufundisha. Barikiwe sana. Karibu dada Kanana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa uponyaji huo wa yule kiwete na kama alivyosema Sister Rebecca, kwa kweli ni kurudia yale mafundisho ili uweze kuona nini kilikuwa kimechangiwa na nini Roho wa Bwana alikuwa anaongea na sisi. Lakini kwa kuangalia siku ya leo hapo tu haraka haraka namuona Peter jinsi alivyokuwa hajataka kuchukua God's glory, hakutaka kuchukua utukufu wa Mungu. He was quick, aliona danger ya kuchukua credit. Watu wengi tunapenda sana ukifanya jambo unataka ujionyeshe. Tunapenda sana kuchukua credit kabla credit ambazo zina the due to Mungu. Unaona eh? Kwa hiyo tunamwona huyu Yani ameharakisha, alivyoona kuna danger, watu wanataka kumtukuza yeye, akaharakisha kupeleka utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwa kweli kwamba lesson hapa ni kwamba tuwe quick to give God the glory na tusichukue utukufu. Mara nyingi unaona watu wengi hata makanisani, jambo la uponyaji linatokea, afu mtu anasema ni hii kanisa bwana, ni hii kanisa imefanya vitu kama hivi. Lakini ukweli Mungu anapotenda jambo, natakiwa tuwe quickly kumtukuza yeye ambaye anafanya yote matendo makubwa ya ajabu. Amen.
Amina. Utukufu wote na sifa zinaenda kwa Bwana. Bwana ndio anayefanya, sisi tunatumika kama vifaa tu, lakini kila kitu ni Bwana. Nakaribisha mtu mwingine ambaye ameshindwa kunyosha mkono. Karibuni, karibuni jamani. Kuna mtu mwingine angependa kuchangia? Going once, going twice. Na mimi naomba nichangie kidogo, alafu nitamkaribisha profesa aendelee. Kingine ambacho mimi nimekiona ni kwamba the boldness, kwamba Peter amekuwa very bold. Yaani hapa tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba yani hakuwa ni yule mtu ambaye alikuwa timid, kwa sababu nakumbuka pale alivyoambiwa kwamba walivyokuwa wamekaa pale wanasubiria, kuna mtu akamwangalia akamwambia, "Bwana wewe mbona umefanana kama watu wa Yesu na pia unaongea kama watu wa Yesu?" Akasema, "Ah, jamani, mimi siye kabisa, mimi simo kabisa." Lakini hapa tunamuona jinsi ambavyo yani amekuwa very bold. Yani hapa mimi naona the power of the Holy Spirit na nguvu ya Mungu inapotuingia, kwamba ndio Biblia inasema kwamba hatukupewa the spirit, hatukupewa roho ya woga na hofu, lakini tumepewa nguvu, tumepewa the spirit of power and sound mind. Hicho ni kitu kimoja ambacho ninachokiona. Alafu na kingine hapa ninaona wanazidi tu kumwelezea kuhusu huyu Yesu kama Dakana alivyosema kwamba hawakutaka kuchukua the glory, lakini kikubwa hapa yani wamepata hii opportunity, hii fursa, ndio wanamsimulia kabisa huyu Yesu wanavyosema kwamba msishangae kwamba huyu ndio yule ambaye wanaelezea kuhusu nguvu ya Yesu. Alafu na point yangu ya mwisho, alafu nimwache da Rebecca aendelee, ni kwamba mimi naongelea kuhusu verse 13 ambao wanasema kwamba huyu Mungu wa Abraham, Isaac na Jacob na Mungu wa baba zetu ambaye amemglorify mtumishi wake Yesu na amempa yeye ambao wao wamemuua na walienda kumpeleka kwa Pilato auawe. Kwa hivyo yani hapa anajaribu pia kulink kwamba kuwaonesha kwamba jamani, huyu Yesu kwa sababu nyinyi alikuja mkamkataa, mkasema sio mfalme wenu, kwamba sio Mesia ambaye aliko amekusudiwa, lakini hapa tunamuona anawalink na hao watumishi ambao ni patriarchs wa katika faith na mababa zao wa kiroho, kuwaonesha kwamba jamani, huyu ndiye ambaye alikuwa amekusudiwa, na ijapokuwa nyinyi hamkumpokea, mlimuua, lakini he still ndio huyo huyo. Kwa hivyo naomba nikukaribishe Sister Rebecca, naomba uendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. So kwa sababu hii ilikuwa ni kama story moja, ina mambo mengi kila mstari. Mstari wa 11 nimesema tu ni daraja, kwa hiyo sitauzungumzia sana, lakini nitaenda mstari kwa mstari. Kwenye huu mstari wa 12 neno la Mungu linasema, hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli. Kwa hiyo hapo tunaona moja kwa moja Yesu, nani Petro ana acknowledge the audience kwamba ni Waisraeli, na tunakumbuka Bwana Yesu wakati anaondoka aliwaambia kwamba nataka muende kwanza Israeli. Ndio maana akasema kwanza Yerusalemu na Uyahudi. Yerusalemu na Uyahudi both ni kwa Waisraeli. Kwa hapa tunaona utii wa wanafunzi kufanya kama vile Bwana alivyoagiza. Mara nyingine sisi tunaweza tukashindwa. Unaweza ukasema sorry, unaweza ukasema kwani Bwana niende Israeli, nianze Israeli, naweza nikaanza Judea, sorry. Unajua wanadamu saa nyingine especially unapojua it's not the wrong thing, yani akili yako inaweza kukwambia it's not the wrong thing. Ametuambia twende Israeli, afu twende kwa Wasamaria, afu twende ulimwenguni kote. Kwa hiyo kuna kosa gani tukaanza Wasamaria, tukaanza nini, na huku Israeli tutaenda tu, lakini huo sio utii. Utii ni kufanya kile ulivyopewa, and even the order itself needs to be done in the order, because there is a reason why God himself has given you the order, kwa sababu yeye ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. He knows the end from the beginning. Wewe unaweza kwa nani yetu ilivyo nini, ufahamu wetu ulivyo mdogo, we may not know why he has put the order as it is. Na kwenye hichi kitabu cha Matendo tutaona wataenda hivyo hivyo. Tukitoka tukishamalizana na Waisraeli, tutaona sasa wanaanza ku acknowledge watu wengine kama ambavyo waliachiwa na Yesu. Hapo akawaambia kwamba mbona mnastaajabia haya, au mbona mnatukazia macho sisi? Hapa nikaona kwamba hapo aliposema kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi. Kwa hiyo tunamwona Petro anajitoa kwenye hii hesabu ya ili nani wote mmezungumzia, isipokuwa mimi kuna kitu nimekiona kwamba even amevitaja vitu ambavyo mara nyingi wanadamu tunavichukulia glory, kitu ambacho tunakifanya kwa nguvu zetu au kitu tunachokifanya kwa uweza wetu au kitu ambacho tunaweza sometimes we think ni kwa ajili ya utauwa wetu. Ndio maana sometimes, I'm sorry to say, unaweza ukamkuta Mkristo ambaye anaishi maisha safi yuko very tempted mara nyingi kuona ni utauwa wake ndio maana Mungu amemtendea aliyomtendea. And that is wrong. Mungu hakutendei kwa sababu wewe ni mtaua. Mungu anakutendea kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ndio mtakatifu. Na hapo kwa nini naisema hiyo ilinigusa sana, kwa sababu mara nyingine utakuta Mungu asipokutendea unasema Mungu, mbona wenye dhambi wanatendewa, mimi si... Sasa unakuwa umemfanya kama yule Farisayo aliyesimama anajipigapiga kifua chake akisema, mimi Bwana natoa sadaka, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Bwana Yesu akasema ile sala yake haihesabiki. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana. Haya mambo matatu makubwa haya ni ya muhimu sana kuwa kunayaangalia kwamba je, ni nguvu maanake au niseme temptation nyingine ya kwetu wanadamu ni kufanya vitu kwa nguvu zetu, ili mradi nakiweza then simkaribishi Mungu, ili mradi nina nguvu simkaribishi Mungu, au niko mtaua, naona ule utaua wangu ndio jawabu na sio Mungu ndio jawabu. Kwa hiyo hicho ni kimojawapo. Kwa hiyo nikaukumbuka ule mstari wa Zakaria 4 ambao wote tunaupenda. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hapa tena tunaona Zekaria aliambiwa huko zamani kwamba ni kwa roho wa Mungu ndio tunaweza, na Bwana Yesu akasema bila huyo roho atakapokuja, bila huyo roho, yani roho kama asingekuja hakuna mnaloliweza, lakini tunamwona roho amekuja na hawa wana acknowledge. Lakini kingine nilichokiona ni hilo swala la kwamba mbona mnatukazia macho sisi? Mnatukazia macho sisi. Neno la Mungu linatuambia kwamba tukimtazama Yesu, Waebrania 12, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo sisi kama tuliokombolewa tunatakiwa macho yetu yamtazame Yesu, tumkazie yeye. Yeye ndio mwanzilishi. Neno la Mungu linatuambia yeye ndio mwanzilishi. Mara nyingine tena, again we are tempted kumwangalia anayefanya muujiza. Hiki sio kitu, ni very common kwa mwanadamu. Unajua wanadamu tunakuwa very nini attracted na watu wenye vipawa na vipaji, na ndio maana tukiangalia ulimwengu wote, ukimuuliza mtu idol wako Beyonce, idol wako Ronaldo, idol wako nini fulani. Kwa nini? Kwa sababu ana kipaji, kwa sababu ana kipawa. Na hapa the same thing they were doing, wanamwangalia Petro na Yohana kwa sababu Mungu amewapa kipaji. Tulisoma last week vipaji mbalimbali ambavyo walikuwa nacho, kimojawapo ni cha kutenda muujiza. Sasa tunakosea kuangalia kile kipawa badala ya kumwangalia anayetoa kipawa, tunamwangalia mwenye kipawa. Kwa Mungu atusaidie sana, tumwangalie anayetoa kipawa na sio ambaye ana nani. Kingine nimekiona hapa, Petro, dada Rosie umeongelea kidogo. Petro alikuwa ana avoid kiburi, na mimi binafsi huwa naona kwamba kiburi mara nyingi, yani watu wenye vipawa Kila mtu ana vipawa, lakini kuna vile vipawa ambavyo wanadamu wanapendaga kuvishangaa. Kimojawapo ndio kama iko miujiza, vipawa vya kuimba, vipawa ambavyo vinamfanya mtu awe center stage. Hasara yake kwamba ni rahisi kile kipawa kukuletea kiburi sana. Angalia shetani alivyokuwa kule mbinguni, neno la Mungu linatuambia alikuwa akiimba na alikuwa amepambwa kwa kila namna. Kwa wakati anaimba, wamalaika wengine walikuwa wanamwangalia, akaona kwa nini mimi nisiwatawale hawa nani, badala ya kuangalia kwamba ile ni kitu tunachopewa. Kwa hiyo ndo tena narudia tena, Mungu atusaidie kwenye vipawa ambavyo Mungu ametupa tusipate kiburi, na ni vema kuwa unaomba mara kwa mara, Mungu naomba unichunguze moyo wangu pakiwa na kiburi chochote kwa sababu ya kipawa ulichonipa, Mungu naomba ukakiondoe. Kwa hiyo neno la Mungu tena vile vile linatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu humo ndipo zinapotoka chemchemi ya uzima. Naenda mstari wa 13 na 14 unasema, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Hapa ninaona kama dada Razia alivyosema, na boldness ya Petro, boldness ya kuongea neno la Mungu. I don't think kama isingekuwa Roho Mtakatifu angeweza kuongea maneno haya. Maneno yalikuwa ni makali, yani ilikuwa kama unawachoma watu, yani kama vile kibinadamu unaweza ukasema hujali matokeo, kwamba what I'm saying, I'm telling you the truth, if the truth hurts, let it hurt you, lakini ninakwambia ukweli. Umeona? Kwa hiyo hapo boldness inatakiwa, we only become bold when we have the spirit of God in us. Kwa hiyo huyo boldness nayo. Lakini kingine nimemwona kama Dada Razia alivyozungumzia, akamtaja Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo hapa kwa nini amemtaja Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo? Kwa sababu ndio Mungu ambao wana wa Israeli walikuwa wanamtumikia, ndio Mungu aliyowatoa Egypt. Unakumbuka hata Mungu alivyokutana na Musa katika kitabu cha Kutoka, kama mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu kama ipo miungu mingi ulimwenguni, kwa hiyo kama sio Mungu, na ndio maana mimi nataka ku make this point. Mara nyingi unamsikia mtu especially hata Wakristo ndio sana kuliko hata Waislamu, tunasema Mungu ni yule yule mmoja. Yaani tukiwa na kwenye group la Waislamu na watu wengine wenye lugha, wenye dini mbalimbali, huwa tunapenda kuwa inclusive, nasema kuwa inclusive, kuwafanya wasijisikie vibaya. Tunasema Mungu ni huyo huyo mmoja. Mungu sio mmoja. Ndio maana huyu Petro akasema no, mimi namnani Mungu aliyefanya haya ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu ukiangalia kwenye historia ya Waislamu, Mungu wanayemwabudu ni Mungu wa Ibrahimu, lakini anaweza sio Mungu wa Isaka na Yakobo, kwa sababu utawi lao wao lilitoka kwa yule mtoto mwingine Ishmaeli. Kwa hiyo sio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Umeona? Na hata miungu mingine Budha nani, sio Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo lazima tuwe mara nyingine tukiona messages ambazo mtu anasema Mungu ni yule yule, mimi nasemanga Mungu sio yule yule, mimi Mungu nayemwabudu Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Umeona? Kingine ambacho sasa hapo ndio nataka tujiulize na sisi, je, watu wanavyojitambulisha Mungu wao na kusema Mungu ni mmoja, wewe huwa unasemaje? Kingine ambacho nimekiona ni kwamba kama nani dada Radhia amegusia kutukuzwa kwa Yesu. Na tunajua Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka wa 11 neno la Mungu linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo the reason God amemtukuza Bwana Yesu ni kwa utukufu wa Mungu, lakini angalia alivyomwadhimisha. Hakumwadhimisha tu kwa wanadamu, hakumwadhimisha tu duniani, mbinguni nako Yesu ameadhimishwa, duniani ameadhimishwa, chini ya nchi, popote palipo na uhai. Amen. This is how God amemwadhimisha, kwa sababu Bwana Yesu alifanya mapenzi ya Mungu, na sisi tukifanya mapenzi ya Mungu, ipo siku Mungu atatuadhimisha. Okay, alafu Petro anaendelea kuwaambia kwamba mlimkataa na kumsaliti. This is very important. Unajua kuna vitu viwili huwa watu tunaweza saa nyingine tunajichanganya. Kuna kitu kinaitwa truth na kuna right and wrong. Petro may not have been right to kuongea hivi vitu, but he was telling them the truth. Ukweli haubadiliki, yani truth haibadiliki.
Right and wrong huwa vinabadilika kutokana na mazingira na nini. Ndio maana sasa hivi, zamani tunajua 20 years ago mtu akisema I'm gay, kila mtu anafanywa oh, yani anaweza akapigwa mawe, lakini sasa hivi it is right for many people, it is right, but the truth stand the same. Truth ilianza kuanzia mwanzo. Jesus is the truth. What does Jesus say? Kwa hiyo Petro anawakumbusha kwamba nyinyi mlimkataa huyu Yesu, na hii alikuwa anaizungumzia kama taifa. Hii ni dhambi ya taifa, sio dhambi ya individuals. Ndio maana akawa anawaambia kwamba viongozi wenu ngoja nitaendelea kuongea hapo. Kwa hiyo hakuwaonea haya, na kweli ni lazima iseme. Unaona kwa nini waliambiwa wamsubiri Yesu? Kwa sababu wamsubiri Roho Mtakatifu. Wangefanya au wangeenda kuanza kuhubiri kabla ya Roho Mtakatifu, asingekuwa na hii boldness kuambia nyinyi mlimsaliti Bwana Yesu, kwa sababu waliona Bwana Yesu alichofanywa na wenyewe wako katikati yao Jerusalem, they are saying these things. Umeona? Na vile vile hapa anamuita Bwana Yesu ni mtakatifu. Ina maana kwamba anakiri kwamba Bwana Yesu hakuwa na dhambi, kwamba mlimfanya yule bila dhambi. Tunakumbuka tulisoma Mathayo 27, nitaisoma haraka haraka, mstari wa 22 mpaka wa 25. Neno la Mungu linasema, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Akasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema na asulubiwe. Yaani hamna hata jibu kusema amefanya hivi. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mikutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, angalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwa hiyo kama taifa wamejiwekea damu, na ndio Petro anajaribu kuizungumzia hii. Anawaambia vile vile, mlimchagua muuaji. Umeona? Je, ni mara ngapi sisi tunafanya maamuzi yasiyo sahihi? Tunamchagua Baraba badala ya kumchagua Yesu. Upo mstari naupenda sana ambao huwa unasema kwamba neno la Mungu huwa linasema kwamba chagua uzima. I've put the life and death before you, chagua uzima. Kwa hiyo na sisi vile vile wakati wote ambapo tunachagua kitu ambacho hakileti uzima ndani yetu au kwa watu wengine, tunakuwa tumemchagua Baraba badala ya kumchagua Yesu. Mungu atusaidie. Amen. Tena mstari wa 15. Mstari wa 15 akasema hivi, mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Hapa nimeona vitu viwili. Cha kwanza, mkuu wa uzima, Prince of Life, kwenye English Bible inavyosema hivyo. Kwa hiyo tukienda katika Yohana 1 tunakutana na kwamba Bwana Yesu kweli ni Prince of Life. Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye halikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo ni kweli kwamba Jesus is the Prince of Peace. Without him nothing would have been made. Yeye ndo amesababisha vitu vyote viwe mahali vilipo. Amen. Alafu tumeona kwamba hapo anamzungumzia kwamba Bwana Yesu aliyemfufua ni Baba. Umeona huo mstari wa 15 anasema mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu na sisi tu mashahidi wake. Kwa hiyo tunaona mkuu wa uzima amefufuliwa na Baba. Na tunakumbuka tuliposoma Mathayo, Bwana Yesu wakati anakufa alitoa roho yake mwenyewe. Lakini kumbe hapa tunakumbushwa kwamba wakati anafufuliwa ni Bwana Mungu ndio ambaye alimfufua. Lakini je, nguvu gani ilitumika kufufuliwa? Ukienda katika Warumi 8 mstari wa 11 inasema, lakini ikiwa roho yake yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo tunaona kazi kubwa ya roho ni kufufua. Hata sisi neno la Mungu linatuambia tumetoka gizani kuja katika nuru, na huku tukifika kwenye nuru kunakuwa na mambo mengi yamekufa, emotions zetu, yani mambo mengi Roho Mtakatifu anakuwa anafufua. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu inafufua. Mungu yeye ndio hapa ndio nilikuwa wakati tunafanya review nikawa nasema kwamba tunasemaga Mungu ana utatu, utatu mtakatifu. Ni kweli Mungu ni utatu mtakatifu, lakini katika ule utatu mara nyingi tunashindwa kuelewa. Ni kwa sababu When he is the Father, he is taking the office of the Father. When he is the Son, he is taking the office of the Son. And when he is the Holy Spirit, is taking the spirit of the office of the Holy Spirit. Na kila mmoja ana kazi yake tofauti. Na ndio maana wakati wa kuomba tunaambiwa muombe Mungu, tunamwomba Mungu kwa jina la Yesu kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Unaona, kila mmoja anakuwa na kazi yake tofauti ambazo we need to know as Christian. Amen. Kingine nimekiona hapo ni identity. Tunamuona Petro anajitambulisha kama sisi ni mashahidi. Amebadilika sasa hivi, amekubaliana na neno la Mungu ambalo Bwana Yesu alisema ninawacha ili muwe mashahidi wangu, na yeye amelikubali. Unajua identity katika maisha ya Mkristo ni muhimu sana, hata wanadamu wa kawaida. Tunaona hawa wanadamu ambao wanasema leo nataka kufanya nini operation, nibadilishwe kuwa mwanamke, nibadilishwe kuwa mwanaume. The problem is that identity, to know who you are. You're not accepting. But once you accept, you be good. Na ndio maana saa ingine unakuta watu hata wanaenda kufanya maoperation, wabadilishe masura manini, they are not ile identity ya kuwa mzee, they don't want it. Wanataka waonekane vijana, yani they are fooling sijui wao wenyewe wanafool ulimwengu, whatever they are doing. I'm not against it, but what I'm trying to say ni identity ukikataa, you will want to do something and you will hutahitaji, hutataka kujulishwa na kwa utambulisho huo ambao unaendana. Kwa hapa tunaona utambulisho wake unaendana na matakwa ya Bwana Yesu. Je, sisi tunajitambulishaje kwa ulimwengu? Ulimwengu unatujuaje? Bwana Yesu alisema nyinyi ni nuru. Hiyo ni mojawapo ya utambulisho. Katika 1 Peter 5:9 inatuambia sisi ni uzao mteule. Je, tunajua kwamba sisi ni uzao mteule? Tunajitambulisha kama uzao, au sisi wenyewe tunajua sisi ni uzao mteule? Mstari wa 17 inasema, basi ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Kwa hiyo tunaona Petro ana acknowledge kwamba hao walifanya because of their ignorance, walikuwa hawana maarifa. Lakini wapendwa, kutokuwa na maarifa does not excuse you kutokea kwenye hukumu. Na ndio maana siku tutakaposimama mbele ya Mungu, you cannot say I didn't know. That is not an excuse. Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Genesis to Revelation inakata, isipokuwa kama sisi tuliokoka. Ndio maana Bwana Yesu anataka tuende kila mahali tukahubiri Injili, ili kwamba kila kiumbe asikie, a make their own decision, wasihukumiwe kwa sababu ya ignorance, wahukumiwe kwa neno ambalo wamelisikia alafu wamelikataa. Umeona? Lakini utaona kwamba hawa kwa sababu walikuwa hawajui neno, tunakumbuka enzi zao wenyewe walikuwa wanafundishwa na Mafarisayo. Kwa hiyo chochote Mafarisayo wanachokisema ndio wenyewe wanakipokea. Walifuata tu mkumbo kwenye kuitikia Baraba, Baraba, wanafuata mkumbo wa Mafarisayo na Masadukayo, lakini wenyewe kabisa walikuwa hawajui neno. Wangelijua neno wakalitafakari, wengi wao wasinge kuwepo katika huo mkumbo. Umeona? Na neno la Mungu linatuambiaje katika Hosea 4? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadiri walivyozidishwa kwa kadiri hiyo hiyo waliotenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Kwa hiyo tunaona taifa la Israeli kwa vile walimkataa Mungu, na Mungu akasema nami nimewakataa. Umeona? Wale Mafarisayo wakasema hata watoto wao, na ndio maana mpaka sasa hivi tulivyosoma kitabu cha Ufunuo tunajua kwamba mpaka watakapokuja tena kumlilia yule waliyemchoma, bado hili neno bado litaendelea kusimama kwao kwa sababu walimkataa. Mstari wa 18 nasema, lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kinywa cha manabii wake wote, na kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza. Hapo penye ignorance vile vile, naomba vile vile na sisi tuwe tunaomba sana kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazazi wetu ambao walifanya nani kwa ajili ya ignorance. Kuna mambo yamefanyika kwa ajili ya ignorance. Sisi wenyewe kuna mambo tunafanya kwa ignorance, lakini tumuombe Mungu atusaidie asije aka affect vizazi vyetu. Mungu atusaidie. Kwa hapo tunaona tena Petro anaendelea kuzungumzia kwamba neno la Mungu limetimiwa. Bwana Yesu alitabiriwa, anasema toka mwanzo. Neno la Mungu, wanaojua Biblia, mimi sasa hivi napenda sana kuwafuatilia watu ambao huwa wanaelezea Kiyahudi inasemaje. Wanakuambia pale kwenye Genesis tu pale inasema in the beginning Yale maneno ukiyafuatilia yakiandikwa kwa lugha ya Kiyahudi inaonyesha kwamba Bwana Mungu atamtoa mwana wake msalabani. Kwa hiyo Abrahamu tunajua kwamba amemtaja Abrahamu ni kwa sababu Abrahamu alikuwa wa kwanza kutabiriwa, ambaye exactly alijua yeye ndo anabeba seed. Apart from Adam, nikiangalia ni Adam mwanzo alijua anabeba seed, lakini baadaye hapa katikati hakuna mtu ambaye alijua exactly they are carrying the seed mpaka tulipokutana na Abraham katika Mwanzo 22. Lakini anatuambia kwamba manabii wote vile vile walitabiri. Sisi tunaposikia utabiri tunaufanyia nini utabiri? Kama sasa hivi tunajua utabiri mkubwa ambao wote tunausubiri ni kurudi kwa Bwana Yesu, tunafanya nini? Je, tusipoelewa yale yanayotabiriwa tunafanya nini? Kama hao wana wa Israeli hawakuelewa kitu gani ambacho kinafanywa, lakini bado hawakutafuta, they didn't seek for maarifa. Amen. Kingine ambacho nimekiona ni kuponywa kwa huyu kiwete. Petro anaelezea uponyaji wa kiwete ulivyopatikana. Nadhani nimeenda mbele sana. One moment. Nadhani nimeenda mbele kwenye hili. Let me just check out. One moment. Sorry. One moment. Yeah. Okay, nadhani nimeenda mbele. Ngoja niachie hapo, nitakuja kupazungumzia baadaye. Ngoja nisome mstari wa 19. Mstari wa 19 linasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni huyo katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. I'm sorry, nilikuwa nime. Yes, nimezungumzia kuponywa kwa kiwete katika hiyo mistari ya mwanzo. Akasema kwamba uponyaji wa kiwete huyu umetokana na imani aliyokuwa nayo kiwete. Akasema vile vile jina la Yesu lilitumika ambalo wao wamelidharau. Vile vile akasema kwa hiyo ina maana hata sisi leo kitu ambacho kitatuponya, hiyo ni principle ya Mungu, kitu ambacho kitatuponya ni kuweka imani yetu kwa Kristo na kulitumia jina la Yesu, nasi tutafanya. Umeona? Kwa hiyo vile vile Petro anazungumzia jinsi ambavyo neno la Mungu lazima litimie, kwamba Kristo lazima ateseke. Kwa hiyo anaonyesha kwamba huu ndio umuhimu wa kulijua neno la Mungu. Usipolijua neno la Mungu, kuna vitu ukiviona unaona, why is it happening? Why is it happening? If you go deep in the word of God, you will know why. Kwa mfano, tunapopitia majaribu, kwa nini tunapitia majaribu? Ukienda kitabu cha Yakobo anakwambia, anasema furahini mnapopitia katika majaribu. Majaribu yapo ili imani yenu iongezeke na patience. Unaweza kwenda mwenyewe kwenye kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo neno lazima litimie. Kwa hiyo liwe zuri au ni baya, lakini je, tunafanya nini kama likiwa ni neno baya? Mungu atusaidie. Kwa hiyo naomba basi tushare hiyo Acts mstari wa 19 mpaka wa 26. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amina, amina. My learned friends ambao ni wasomi wanasheria wanasema ignorance of the law is no self defense, kwamba kwa sababu wewe hujui sheria usi expect kwamba ukikosa kwamba utakuwa exempted. Alafu na kingine alichosema, tujisomee Biblia jamani. Vitu vingine ni vizuri kusikiliza watu wengine, lakini kikubwa zaidi soma mwenyewe Biblia. Mungu akufundishe, Roho Mtakatifu akufundishe. Saa zingine unapofundishwa na watu unaweza ukalishwa matango pori. Kwa hivyo karibuni jamani, karibuni tuchangie.
Tuchangie hapo palipobakia kuanzia hiyo 19 mpaka mwisho. Karibuni. Naona leo watu wametulia, sijui ndio wako kwenye summer mode. Ubarikiwe sana dada mkubwa, karibu karibu dada Lydia. Karibu dada Lydia. Please mute yourself alafu uongee dada Lydia, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mi namshukuru sana Mungu, nimepata kibali kuingia leo. Nitachangia labda vitu viwili ambavyo naweza kuvikumbuka kwa haraka au vitatu. Kitu cha kwanza, asante sana Profesa kwa kuendelea kufundisha. Uliongelea kuhusu Father, Son and the Holy Spirit and their responsibilities, na asante sana Razia kwa kuniita dada mkubwa. Hakika ni dada mkubwa. Huwa mimi nikisoma Biblia, zamani nilikuwa nataka nisome watu wafundishe, mimi nichukue tu, lakini I've made it so intentional now kusoma Biblia. Mpaka jana nilikuwa naambia binti yangu Biblia tamu jamani, kwa sababu you get to know the word as what God wants to minister. Kwa hiyo huwa nakwenda kwenye basics na naweza nikatumia labda mfano wa profesa kwamba profesa, ukiwa nyumbani ni mama, ukiwa kwa mume wako ni mke, ukienda kwenye community ni mtu wa community. So that's how the structure is when it comes to the Father, Son and the Holy Spirit. Kila mmoja ana responsibility yake. Lakini kitu kingine ambacho tumejifunza leo, mimi nimejifunza pia ni kwamba uliposema kuhusu sheria kwamba kuna kila kitu tunachokifanya kinaenda na sheria, na kama unaenda nje ya ile sheria, that means you have created your own policies and structures on what needs to be done. Kwa hiyo mwongozo ambao tunapewa through the Bible is the roadmap to where we are meant to go. Wote hapa tunaweza tukawa tumefundishwa hili neno, lakini Mungu akakupa instructions on how to partake of what we have been taught today ili kuweza kutoa from one level to the next. And the third one that I'm going to add on ni kwamba furahini katika yote. It's very challenging kwa sisi kama binadamu kuona kwamba it is so easy when everything is fine, we are celebrating, but when it comes to those tests and trials, wakati mwingine tunasahau kwamba there is God ambaye ameallow this process. I was talking to someone this morning akisema we must go through these journeys to be able to see what God has in store for us. And the fourth one is when you talked about in the beginning, when you are ministering to us this morning kuhusu, najua kwenu ni mchana, kuhusu the beginning, the word of God dropped in my spirit kwamba in every beginning God knew the end. So in every beginning of everything that you're going through, remember that God sees the end of what he has started in you. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen. Sister Kanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante Sister Lydia kwa ufafanuzi huo. Mi ningependa tu kuongelea kidogo mstari ule wa 19. Nikiuangalia ninaona kwamba kuna linki kati ya time of refreshment, time of resting na kusamehewa dhambi. Kwa hiyo tunaona bottom line anawaambia hawa watu watubu. Bottom line kutubu ili wapate msamaha wa dhambi, ili wawe refreshed, wapate time of resting. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutubu. Bottom line tunayoiona hapo ni kwamba people must come to repentance ili waweze kusamehewa, ili wawe saved. Kwa hiyo key ni salvation, ndio maana anawaambia watubu. Nilikuwa tunataka kuongelea huo mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Hey, amen.
Amen.
Yes, naangalia. Okay, kuna mwingine ambaye angependa kuchangia? Karibuni, mwingine anayetaka kuchangia. Haya, naomba dada Lydia, huo ni mkono wa zamani ama ni mkono mpya? Okay. Sister Rebecca, naomba uendelee.
Amen. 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 Asanteni sana kwa michango yenu mizuri. Kwa hiyo tumesoma hapo Matendo 3:19 mpaka 26, na hapa nitaufanya kwanza mstari wa 19 na 20 pamoja. Inasema, tubuni basi Mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekewa tangu zamani. Kwa hiyo hapa kama alivyosema Sister Kanana, secret ni kutubu, lakini vile vile mtu anaweza akasema hivi, sasa mimi natubu vipi? Ukienda kwa Matendo ya Mitume, hiyo hiyo Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 9, kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili quickly, naomba unisomee Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9 please.
Umesema 10 ngapi?
9.
Nasoma 10:9 inasema hivi: hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 na mchana. Naendelea mpaka ngapi?
Ndio hivyo, hiyo ni nani? Ni Matendo 10 mstari wa 9.
Yes darling, hiyo ni 9:10. Hiyo ni 10:9. Ama ulimaanisha 9:10?
No, 10 inasema if you confess your sin with your mouth. Is that not the one?
No, kama ni 10:9 inasema, 10:9 inasema hata siku hiyo, sio hiyo. Hebu tuangalie 9:10.
Okay, one moment. Hiyo niangalie.
Basi hata 10 yake sio hiyo. 10 ya 9 inasema basi walipokuwa Dameski. Maono ya Anania 9.
Yeah. Okay. Ngoja niiache tu, nadhani haikuwepo kwenye notes, nimeifikiria sasa hivi nikakumbuka kwamba hebu usome ni kwamba
Ni Romans 10:9.
nimesemaje Matendo, that's why, sorry, yes. Ni Warumi 10:9, yes. Unaomba uisome Warumi.
Romans 9:10, eh?
No, 10:9.
Okay, inasema hivi, 10:9 inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Amen. Kwa hiyo tunaona huo mstari unavyotuelezea jinsi ya kutubu. Maana panaweza kuwa na watu baadaye watasikiliza na hawajui, maanake tunajua vipindi vyetu vinarushwa kwa watu wengi, wengine hawajaokoka. Kwa hiyo ni lazima umwamini Yesu moyoni mwako, umkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mungu alimfufua. Hiyo ndio kumkiri. Kwa huyu tena anawaambia tubuni, na hapa kuna two parts ya kutubu alichokuwa nakifanya. Alikuwa anawakumbusha kwamba dawa ya dhambi yoyote ni toba, na sisi wote tunajua dawa ya dhambi ni toba. Dhambi haioshwi kwa kitu kingine isipokuwa toba. Na hapa kwenye toba tunaomba damu ya Yesu ndio ambayo itakase na kuondoa. Umeona? Na hapa anagusia toba ya taifa, lakini hii ni the same principle kwa mtu binafsi, kwa sababu ukiona anakuambia apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, mlio. Kwa hiyo alikuwa anawaambia kama taifa la Waisraeli kwamba mtakapotubu Bwana Yesu atarudi, na tunajua hii alikuwa anazungumzia kipindi gani? Bwana Yesu atakaporudi mara ya pili. Kwa hiyo na tunakumbuka tuliosoma kitabu cha Ufunuo kwamba Bwana Yesu atakaporudi mara ya pili atatawala na makao makuu ya serikali ya Yesu itakuwa Yerusalemu. Umeona? Na kwa hiyo hii kitu kiliwekwa tangu zamani. Kwa hiyo hapa ndio anawaambia, lakini the same principle ambayo mimi na wewe tunayo na mtu yoyote, kwamba even individually tukitaka kurejeshewa nyakati za kuburudishwa ni lazima tutubu, na tutakapotubu Bwana Yesu atatumwa aje akae ndani yetu. Ndio maana Bwana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ili mpate kuzaa matunda. Amen. Zakaria 12 alizungumzia wakati huo, Zakaria 12 mstari wa 10, yani hizo nyakati ambazo wana wa Israeli wanazisubiri zilizungumzwa katika Zakaria 12 kwamba nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu alivyowaombolezeavyo wanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Amen.
Kwa hiyo zitakuja hizi nyakati ambazo wana wa Israeli itabidi wamlilie Bwana Yesu, naye atakuja tena. Amen. Nyakati za uburudisho. Toba huwa inaleta nyakati za uburudisho. Ukisoma Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Kwa sababu out of that you will live with condemnation, lakini utakapotubu ile condemnation inapoondoka utaburudika. Kwa hiyo tunakusii unaisikiliza, kama bado hujatubu ukapate kutubu ili uweze kupokea nyakati za uburudisho. Tunamwona tena hapa Petro anazungumzia tangu mwanzo. Umeona, ukienda Ufunuo 13 neno la Mungu linasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hapa anatuonyesha kwamba Bwana Yesu alikuwepo toka mwanzo, kabla ya misingi alikuwepo. Amen. Mstari wa 21 unasema, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zama za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa hiyo tunaona tena bado anaendelea kuzungumza na wana wa Israeli kama taifa kwamba Bwana Yesu ilimpasa aende tena mbinguni. Umeona hapo anaposema, anasema ilimpasa kupokewa mbinguni, yani Bwana Yesu aende mbinguni, ambayo tumeiona katika chapter 1 alivyopaa kwenda zake mbinguni. Lakini nasema kwamba itafika wakati ule, wakati Mungu alionena kwa kinywa cha manabii, ambapo itabidi arudi tena. Umeona? Kwa hiyo tumeona hiyo sura ya kwanza. Alafu upya sasa ndio hii tunasema restitution. Tumesoma kitabu cha Ufunuo, jinsi ambavyo nchi itabadilishwa tena, mbingu mpya zitashuka na nchi mpya itashuka. Hii ndio wakati ambapo wana wa Israeli they are looking forward kwa wakati huu ambapo nao watatawala na Bwana. Umeona? Na hii restoration hata sisi itatuhusu kwa sababu sisi tumeambiwa, ukienda kusoma barua za Paulo anasema we are crafted in, or we are part of it, ambao tumeokolewa, tumekuwa crafted in, kama vile umepanda mchungwa alafu uka craft in nani mchenza, ule mchungwa mchenza ndio sisi ndio product inakuwa mchungwa mchenza, ndio sisi ambavyo tumenani. Kwa hiyo hata sisi we are looking forward wakati nchi itakapofanywa tena kuwa upya. Ukisoma Ufunuo 20 inasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za hao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakupokea ile chapa katika vipaji vya nyuso wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka. Kwa hiyo hapa tunaona hiyo miaka 1000 itakuwa ni ya kutawala upya, yani nchi na mbingu na nchi itakuwa mpya na sisi tutatawala na Bwana. Mstari wa 22 na wa 23 inasema, kwa maana Musa kweli alisema kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi, na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Tukienda Musa, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 15 mpaka wa 18, tunaona jinsi Musa alivyotabiri. Anasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Yaani huu mstari nilipousoma nimemshangaa Mungu. Kumbe ni maombi ya wana wa Israeli wakati Mungu alivyokuwa akiwatokea kwa moto kule wakati wanasafiri. Mnakumbuka kuna wakati wakawa wanasema, hey, Musa, hey, sisi hatutaki kabisa, hatutaki kabisa, Mungu atatuua. Wewe nenda kaongee naye alafu uje utupe habari, sisi hatutaki kuongea naye. Kwa hapa Mungu anasema kwa sababu wameomba hivyo kwamba hawataki kuongea na mimi, basi na mimi nitawaletea nabii ambaye ni kama wewe, kwa sababu Musa alikuwa kama position ya Yesu, anaenda kwa Mungu. Alafu Musa alikuwa kama, yaani ukimwangalia sana Musa unamwona Musa alikuwa kama Yesu. Ngoja nitaangalia point here ni kwamba their prayer, na ndio hapa tuone umuhimu wa prayer. You may forget about it. Hiki kizazi ambacho sasa hivi Petro anaongea nacho sio kizazi ambacho kilimuomba Musa.
ambacho kilimwambia Musa, Musa akamwambia Mungu, Bwana hatutaki tena kumuona. Lakini ni kizazi ambacho Bwana Yesu amekuja kwao. Kwa hiyo prayers jamani, zina Mungu anasikia maombi na Mungu anafanya. Mungu ni mwaminifu. Sasa nataka tumwangalie Yesu kama Musa. Yaani Musa walivyopewa Musa walipewa sijui niseme kielelezo cha Yesu atakavyokuja na kazi Yesu atakazozifanya. Tunamwona Musa aliwatoa utumwani kama ambavyo Bwana Yesu ametutoa sisi gizani na kutuingiza katika nuru. The same thing. Tunamwona Musa alitenda miujiza. Tunajua Bwana Yesu alitenda miujiza alipokuja ulimwenguni, kama na hata leo Bwana Yesu bado anaendelea kutenda miujiza. Tunaona Musa alitaka kuuawa alipozaliwa. Tunamwona Bwana Yesu naye alitaka kuuawa alipozaliwa. Tunaona wote waliishi Egypt. Bwana Yesu naye for a short time aliishi Egypt kama Musa. Tunaona vile vile Musa alikuwa anasema yale anayoambiwa na Mungu. Bwana Yesu na yeye anasema, ukisoma kitabu cha Yohana sana, anasema mimi nachoongea ninaongea yale aliyoniambia baba yangu, siongea kwangu mwenyewe. Unaona ufanano huo. Alafu tunaona Musa aliwaongoza wana wa Israeli kuelekea Kanani. Bwana Yesu anatuongoza kuelekea Kanani. Wengi waliangamia kwa kutomsikiliza Musa, na pale neno la Mungu linatuambia wengi ambao hawatamsikiliza Yesu wataangamia, kwa sababu yeye peke yake ndio njia, kweli na uzima. Usipomwangalia Yesu utaangamia. Musa alikuwa anawaombea sana wana wa Israeli mara kwa mara. Kuna wakati Bwana Mungu alikuwa anasema mimi nitawaangamiza wote nikufanye wewe taifa. Yaani huo mstari huwa mara nyingi napendaga sana kuuangalia, kwa sababu huwa najiuliza, mimi kweli adui yangu kweli nitamuombea kweli kama Musa ambavyo jinsi aliwaombea wale ambao walimuudhi? Unajua alikuwa anamuudhi sana sana, na ndio waliomkosesha mbingu, walimkosesha kufika Kanani, lakini bado alikuwa anawaombea, anasema Mungu, hapana, watu wakisikia. Na sisi tunajua neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana Yesu ameketi upande wa Mungu Baba, tena ndio anayetuombea. Kwa hiyo wana very similarity zao ziko nyingi, lakini kuna tofauti. Tofauti ya kwanza, Musa hakufika Kanani, hakuweza kuifanya ile safari kwenda Kanani. Kwa mara ya kwanza Mungu akaweza kunionyesha kitu ambacho namshukuru Mungu, Mungu asante, kwamba kama Musa angewafikisha Kanani, then Jesus angekuja angefanya nini? Kwa hiyo ile nafasi ya Musa kutokufikisha Kanani ni kwa sababu ili Bwana Yesu anapokuja tuweze kuweka imani yetu kwake kwamba ni yeye peke yake, hakuna mwanadamu mwenye mwili anayeweza kutufikisha Kanani, only Jesus ambaye ni Mungu. Bwana Yesu alimaliza kazi. Musa kazi yake ilikatishwa kwa sababu ya dhambi, lakini Bwana Yesu tunaambiwa hakutenda dhambi na alimaliza kazi pale msalabani, akasema yote yamekwisha. Musa aliwatoa katika utumwa wa kimwili. Bwana Yesu anatutoa katika utumwa wa kimwili na wa kiroho ukimwamini. Bwana Yesu anatutoa utumwani kwa shetani. Cha muhimu, mtesi wetu ni shetani, anatesa mwili, anatesa nini? Bwana Yesu anatutoa. Mstari wa 24 na 25. Neno la Mungu linasema, naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walinena, walihubiri habari za siku hizi, yaani hizo siku ambazo sasa huyu amesimama. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu. Alimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwenguni zitabarikiwa. Tunaona nini? Tunaona kwanza kwamba ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, huyu anawakumbusha kwamba huyu Bwana Yesu ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Unakumbuka Ibrahimu alivyokuwa anaenda kumchinja Isaka, Bwana akasema Bwana atatoa. Unajua Ibrahimu alikuwa na prophesy about the coming of Christ kwa kusema kwamba Bwana atatoa, Jehova Jireh. Unajua mara nyingine tunaweza kufikiria ni Bwana Yesu Mungu alivyomtoa tu yule kondoo aliyemchinja pale. Yule kondoo aliyemchinja pale alikuwa ni mfano wa Yesu, na ndio maana Mungu akakubali amchinje, kwa sababu the same thing itakuja kufanyika kwa Yesu. Kwa hiyo Prophet Ibrahim alikuwa ni wa kwanza kutabiri kifo cha Yesu kutokea kwenye midomo yake. Kwa hiyo Bwana huyu anawakumbusha kwamba ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ni kwamba Bwana atatoa na Bwana ametoa, na Bwana na Bwana Yesu atakayekuja atachinjwa, na huyu ndio nyinyi mmemchinja. Amen. Lakini kuna kitu nimekiona kwamba anasema nyinyi ni watoto wa manabii. Kumbe kuwa watoto wa manabii haikuwasaidia chochote. Umeona, Waibrania 3 inasema kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
Hapa inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu kama wakati wa kukasirisha. Kwa hiyo unaona hata sisi, huyu anasema kwamba tumekuwa washirika wa Kristo tukishikamana mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa hiyo kuwa mtoto wa nabii au kuwa mwana wa Mungu leo, hebu tumshike huyu Yesu mpaka mwisho, na Mungu atupe neema ya kumshika mpaka mwisho, kwa sababu hawa walikuwa wanashika wanaacha, wanashika wanaacha, wanachukua wanachagua neno hili wanaacha, na ndio maana wakanani. Na kitu cha muhimu ni kwamba na wewe unaisikiliza, kama utaisikia sauti ya Bwana leo, usifanye moyo wako. Mstari wa mwisho inasema kufufuka kwa Yesu. Neno la Mungu linasema tena, kama Kristo hakufufuka. Huo mstari wa 26 anazungumzia kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo mstari wa 26 nimeuandika wapi? Nimeuruka, sorry. Lakini anazungumzia kufufuka kwa Yesu mainly. Anasema kwa hiyo nani, tunajua kwamba katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 inasema tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Na ndio maana injili ya kweli, siku zote ukimwona mtu anahubiri injili, angalia vitu vitatu. Je, anahubiri kuzaliwa kwa Yesu? Je, anahubiri kufa kwa Yesu? Je, anahubiri kufufuka kwa Yesu? Pakiwa na hivyo vitu vitatu haviko vyote, they are not adding up. Then that's not injili. Injili ya Yesu lazima ihusishe kufufuka kwake. Na ndio maana Bwana Yesu kabla hajaenda aliwatokea katika siku 40 kuhakikisha kwamba they are confident enough. Kama Paul nampenda, huwa kwenye barua zake huwa anaandika I am confident in this, kwamba wawe confident enough kwamba Bwana Yesu alifufuka, kwa sababu hiyo ndio injili ambayo tunatakiwa tuwaambie watu. Buddha alikufa, Muhammad alikufa, only Jesus ndio ambaye anaishi mpaka leo. Amen. Mwisho tunaona Petro alivyokuwa na ujasiri wa kunena injili, na vile vile kama alivyosema kuna sijui ni Daradhia au dada Kanana mmoja amezungumzia Bwana Yesu hatukupewa roho ya woga. Na mimi nilikuwa nimeokota huo mstari, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Katika hivi mara nyingi watu tunaishiaga Mungu hakutupa roho ya woga, lakini tunashindwa kujua hiyo boldness lazima iambatane na upendo, kwa sababu mimi najua hata kwa Kiingereza huwa wanasema kwamba telling somebody in nani bila upendo ni ukatili. Huwezi ukamwambia mtu tete, bila upendo, mtu akireceive lile word ataireceive kama umemkatili, ata repel. Kwa hiyo whenever we do that, ndio hii roho ya Roho Mtakatifu ndio kingine anachotusaidia ni kutujaza upendo wakati tunaomba, wakati tuna utubu, wakati tunafundisha, tuwe na upendo ndani yake na tuwe na moyo wa kiasi. Mwisho kabisa tunaona mashahidi wa Yesu wakitoa ushahidi kupitia matendo na neno. Walifanya matendo na wakaongea, na kilichowasaidia yani mpaka tumemfanya Petro anaongea hapa ni kwa sababu ya muujiza ambao aliufanya. Sorry, Mungu alimtumia kuufanya ule muujiza, ukampa the reason watu kushangaa, na yeye akapata nafasi, yani imempa opportunity to speak. Kwa hata sisi mara nyingine Mungu anatupa opportunity nyingi. Anaweza kuja mtu ana tatizo, kupitia lile tatizo ni opportunity yako wewe kuitumia. Inaweza kuwa labda unaweza ukasema ninakuombea, lakini saa nyingine labda unapompa kitu cha kumsaidia yule mtu kwenye ile shida yake, inakuwa opportunity yeye kumwona Kristo akijibu maombi yake ambayo labda usiku kucha hakulala, alikuwa anaomba Mungu, naomba hela ya chakula. Anakutana na wewe, unakuwa the reason yule mtu aone kwamba aha, hapa sio tu neno, huyu sio tu anasema ameokoka, lakini hata matendo yake yamenani. Lakini vile vile tumwombe Mungu atupe karama ya miujiza tunapowaombea watu wenye mahitaji, miujiza ipate kuonekana, na tuombee sana wapeleka Injili. Yaani wewe ukiwa unaomba mara nyingi tumia tu, Bwana ninaomba kwa ajili ya wapeleka Injili popote wanapoenda, Mungu ishara na maajabu zikapate kuambatana nao ili watu wakapate kuamini. Mimi na wewe tupo tayari kuwa mashahidi wa Yesu, umeona? Lakini tukumbuke kwamba ushahidi wa Yesu hauji kirahisi rahisi, unakuja na cost, na hiyo ndo tutaiona katika chapter ya 4 ambayo tutaenda kuongozwa na dada Razia kuanzia next week. Tutaona the cost they had to pay kwa kufanya hayo ambao wameyafanya, kwa kutumiwa Kufanya muujiza na vile vile kuzungumza ambayo Petro haya ameyazungumza leo. Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderator. Amen.
Amen. Mbarikiwe sana.
Hallelujah! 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 Hallelujah!